فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bijahi khairil anam. Aliyozungumza Sheikh Anwar alikuwa ni maneno kafia ya kutosheleza na ya kumuongoza kijana mwenzetu ambaye kwamba leo ama kesho baada ya muda kama hunu itakuwa mpiga hatua. Mtume atuambia katika hadithi kwamba man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi, mwenye kuoa huwa nusu mzima ya dini ashaikamilisha. Falyattaqillaha fi shatri albaqi, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile nusu iliyobakia. Na ndiyo kitendo peke yake ambacho kwamba chamtofautisha mwanadamu na kiumbe mwingine katika njia ya kueneza kizazi. Mwanadamu ndiye ya kueneza kizazi mpaka apitie kwenye ndoa, ndio itakuwa ni kizazi ambacho kwamba ni kizuri, kizazi ambacho kwamba ndani kina baraka. Usia ambao kwamba ningependa labda kumuhusia kijana mwenzangu katika safari hii ndefu ambayo kama ameanza zamani mpaka baada ya masaa ya kuhesabu, tunasema tu count down, baada ya muda itakuwa yuingia katika habari mzuri. Saidina Musa alayhi salam alipokwenda zake Mau Madian, alipofika pale akapata watu wanywesheleza wanyama wao, kisha akaona wanawake wawili wako kando wangoja watu wamalize. Akawafuata akawauliza, mbona nyinyi hamnyweshelezi wanyama wenu? Wakasema tuwangoja wale wamalize, na baba yetu si ni mtu mzima. Mabinti wawili walikuwa ni watoto wa Saidina Shuaib alayhi salam. Saidina Musa akawasaidia kwa kuwanyweshelezea wanyama wao. Mabinti wale mmoja kati yao akatoka na ile sifa mpaka babake Saidina Shuaib. Akamwambia, baba yetu tumeona kijana yule ni mwema, ametusaidia. Waonaje umpe ujira? Waonaje umpe kazi? Na watu wazima siku zote huwa wana fikra za kuona mbali. Binti anapokuja kukusifia kijana wa mtaani kwamba ni mzuri, kijana yule mpe kazi kwetu, lazima mzee ufikirie mara mbili, mbona hakuja wakati huo, amekuja sasa kunisifia kijana huyu mbele zangu. Saidina Shuaib akalichukua lile kwamba huyu binti yangu ashampenda huyo kijana, kamlete. Akatoka yule msichana akaenda mpaka Saidina Musa, babangu huyo kuita, liyajiziaka ajra ma saqaita lana, ende akakulipe ule ujira ambao kwamba umetunyeshelezea sisi wanyama wetu. Wakaja mpaka Saidina Shuaib. Saidina Shuaib alipokuja kwake Musa hakumwambia kwanza nataka unifanyie kazi sijui nini, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, lengo langu la kukuita hakuna cha kazi hapa, nataka nikupe binti yangu mmoja kati ya wawili, lakini ala antajurani thamani ya hijaj, ufanye kazi hapa miaka 8. Fa in atmamta 10 fa min indik, ukitimiza miaka 10 wewe mwenyewe umetaka. La uridu an ashuqa alayk, sitaki nikuwekee uzito. Saidina Musa akafanya kazi na Shuaib kwa miaka hiyo 10 au 8. Akamuoa yule binti akatoka naye. Mahalu shahid napataka Abdul yuko wapi? Napataka ni hapa Said Abdul. Saidina Musa alipotoka na yule binti akaenda naye mpaka alipofika mahali akaona moto. Anasa min janibi turi nara, akaona moto kwa mbali. Saidina Musa aliwaambia alokuwa nao, faqala li ahlihim kuthu, akamwambia jamaa zake ningojeni hapa. Na ndio lugha tunazotumia wanaume mara nyingi. Watoka ukiulizwa uendapi, ambia anaja sasa hivi. Si mafunzo ya Uislamu. Saidina Musa anambia umkuthu, ngojeni. Hakutosheka Musa kumwambia yule binti ningojeni, aliwaambia inni anastu nara, kule nimeona moto, naweza kule nikawaletea uongofu au nikawaletea kinga mkajiekea, kwa sababu kuna baridi. Ninachotaka kukizungumza ni kwamba Saidina Musa alikuwa muwazi kwa mkewe, yani hakujificha, alikuwa muwazi. Naondoka, nenda mahali fulani, nenda fanya kitu fulani. Kwa hiyo mke yuwakaa yamngoja mume, lakini yuwajua mume wangu ameenda wapi na ameenda kufanya nini. Jambo muhimu sana vijana tujipambe nalo katika maisha yetu, na ndio tuambiwa katika hikma za watu, tukihudhuria katika munasaba wa bwana harusi au yoyote, watu wote waliokuwa pale huwa mabwana harusi wote. Tofauti ni kwamba ima ni fi'lu madhi au ni fi'lu mudhari.
Ima bwana harusi ambaye kwamba ashaoa zamani au bwana harusi ambaye kwamba ataoa mbeleni, ndio tofauti, lakini sote humo bwana harusi na wanawake waliohudhuria pia nao wote humo bibi harusi. Tofauti ni kwamba ni fi'lu madhi au fi'lu mudhari, ima ni bibi harusi washaolewa au watakuja kuolewa siku za mbeleni. Lakini almuhimu ndugu zangu ni kwamba tuweni wawazi katika nyumba zetu. Leo wake wengi wakiulizwa mume yuko wapi, ambaye ametoka sasa hivi hapa, amekwenda wapi? Wallahi sijui, amevaa kanzu ametoka. Saidina Musa hakutaka hii kwamba aonekane ameondoka na mke hajui mume wake yuenda mahali gani. Umkuthu, ngojeni, inni anastu nara, kule nimeona moto, kuna kadhaa na kadhaa na kadhaa nitawaletea baadaye. Kwa hiyo uwazi katika ndoa ndugu zangu ni kitu muhimu sana. Tunapoondoa uwazi, inakuwa kila mmoja ana mada yake ficha ameiweka kando na mwenzake. Akipigiwa simu hata kama si ya mwanamume yomtaka, aondoka aenda kando, kwa sababu ni jambo la siri lake, hataki mume ajue. Na mume naye anakuwa akiwa na simu fulani, hata kama si mwanamume yomtaka kwa nje, anakuwa yuatoka yuenda. Sasa hizo kutokuwa na uwazi katika ndoa zetu ndio pale zaingia shaka na uaminifu unakuwa ni mchache katika ndoa, mwisho inakuwa ni ndoano, si ndoa tena. Furaha katika ndoa hiyo yaondoka, sababu kila mmoja ana jambo lake ambalo kwamba hapendi mwenzake jambo lile alitambue. Kwa haya mengi au machache, assalamu alaikum wal afwa minkum.